Kwani wewe ndio ulisaidia Kibaki? Kibaki walijipanga na kijana wa Malwa na Charity Ngilu. Wewe ulikuja tu kudoea. Sasa unataka wakupanga, wanakupangia nini? Alikuwa anafanya hiyo ndio afukuzwe, ndio atafute njia ambayo atarudi nayo uchaguzi mwaka 2000 na ngapi na saba. Na hivyo ndio alifanya akafanikiwa, akarudi. Wakakiwa na Ruto. Bado Kibaki akanyorosha saa 12. Kibaki akapishwa, akapewa prime minister. Vijana wangapi Raila Odinga aliwasaidia wakati huo? Wangapi? Hapa kuja Jacaranda kuna kijana mmoja Mosi wana amepigwa karibu auliwe kwa sababu Raila Odinga ni maskini hoe hai, anatembea tembea tu. Kwani hii pesa tu ya kupeleka tu kaunti tu andikwe tu Mosi wana hawa pesa tu 50,000 kwa mwezi itashinda Raila Odinga? Hata kuchukua tu Mosi ama apewe tu milioni 1 afungue biashara inashinda Raila Odinga? Bwana Wajaluo wenzangu, mimi sipingi Raila Odinga basi kwa sababu yale sera zao ndio mbofu, sera ya umaskini. Mimi nimesomea fundi, huwezi pata kaunti zote ya Ujaluo, kaunti nne, huwezi pewa tenda, huwezi. Wanakupea kwani babako ni nani? Mamako ni nani? Unatoka kwenye ukoo gani? Huwezi. Nikupea tu, vijana wamesimama tu kwa nyuma ya kwa mlango ya ofisi, wanapewa tu 3,000 3,000, hizo 200 200. Lakini vijana wakienda proposal, oh, hii kitu hakuna siku vijana watapewa tenda Wajaluo. Kwa sababu gani? Mentality. Tunataka mtu kama Orwa Ojode aliajiri Wajaluo kwa Kenya Police na kwa Kenya Army. Orwa Ojode hakuwa na ubaguzi, bora tu class saba, darasa la saba, class nane uko sawa. Kwani bunduki inataka degree gani? Bunduki tu kitu ambao unapiga tu hivi, kwani inataka degree gani? Bunduki tu unapigwa kwa angle tu na nini, ni inataka masomo gani? Orwa Ojode akakufa kwa sababu alikuwa anasaidia Wajaluo. Tom Mboya is gone kwa sababu alikuwa anasaidia Wajaluo. Ouko Robert is gone kwa sababu alikuwa anasaidia Wajaluo. Lazima sisi kama jamii tuite mkutano, tujiulize maswali. Something is wrong somewhere. Bwana, Kenya Wajaluo wameshimika na hawana chochote, hawana hata redio, hawana hata TV ambayo ni international, ambayo ni yao. Hakuna local tu TV. Bwana, mandugu zangu, hii siasa ya unafiki, hii siasa ya ODM, hii ya ODM hii my friend, nasema leo tarehe 7, nasema leo tarehe 7 bwana, hii Wajaluo wanaenda kubaki kwa ODM peke yao. Hii nasema leo tarehe 7 mwezi wa 3, Wajaluo wanaenda kubaki peke yao kwa ODM peke yao. Ninasema leo kwa sababu Mkisii yuko tayari kuongozwa na watu ambao si wenye maendeleo. Wakisii walifaidika kwa sababu Simon Nyachae ama Simeon Nyachae the late baba ya Wakisii, mtetezi ya Wakisii, huyo ndiye aliyejenga Kisii hadi wa leo. Kisii ni tajiri kwa sababu one person. Sisi tuko na Raila Odinga ameshimika dunia kote, lakini Luo Nyanza hakuna hata kampuni ya mende, haipo, haipo, haipo ndugu zangu, haipo. Mimi nitasema sitaki wanipende, wananipendia nilikuwa wani Mungu, wao si Mungu. Maisha yangu napewa na Mungu, my friend. Wakati imewadia, mimi siko kwa siasa ya ukabila, ati lazima nisifu Raila ndio nione. Ma sitaki. Ni Mungu ndiye alijua siasa akaweka ndani mwangu, na ni Mungu ndiye aliniumba. Na kabla niumbwe, Mungu alijua kwamba mjukuu atakuwa mwanasiasa. Na kabla kuwa kwa siasa, Mungu alijua mjukuu atakufa siku fulani na atakufa kama kuna umri fulani. Na hicho chungu, wakati ODM wanatoa mtu kama Salasya kwenye kamati, anatolewa kina Ndindi Nyoro, watu ambao wako na akili na ajenda ya taifa la Kenya, inaletwa Sekofan Tumbo Kirat, watu ambao hawana idea ya kujenga Kenya. Ndugu zangu Wajaluo, kuna siasa tunapelekwa kama jamii. 2027 Mjaluo utatafuta rafiki, utabaki peke yako. Nimekuambia leo tarehe 7, nimekuambia. Kwa sababu gani? Siasa is about interest, Na interest is about common mwananchi. Wanafaidika lasha, wanatajirika lasha. Namalizia na Central na Kisii.